Yeza, ebana inakuaje? I hope uko muturibu kabisa kokote ambako umeweza kulitegea sikio lako. Karibu tena Chimboni, sehemu ambapo huwaga tunajuzaga yale mastori ambayo yamekuwa yametikisa mitandao ya kijamii. Sasa tunafahamu kwamba kuna moja ya interview ambayo sasa hivi ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Mwijaku akiwa anazungumza kuhusiana na kati ya Zuchu pamoja na Hamisa Mobetto. Sasa Mwijaku alikuwa kwenye moja ya interview. Tunafahamu kwamba Mwijaku ni mtangazaji sasa hivi kutokea pale Clouds FM ambapo anafanya kipindi cha Leo Tena. Sasa kuna moja ya interview ambayo alikuwa amefanyiwa mbali na kipindi chake. Sasa Mwijaku akawa anajilimbwasa, akawa anazungumza swali ambalo ameweza kuulizwa. Sasa Mwijaku aliulizwa kuhusiana na masuala ya Zuchu kuwa kuna mahusiano na Diamond Platnumz. Sasa Mwijaku akawa anatoa ufafanuzi. So katika harakati zake za kuweza kulifafanua hilo, Mwijaku alikuwa anazungumza, anasema kwamba Hamisa Mobetto ni mwanamke mzuri na ana muonekano mzuri, ana rangi nzuri, lakini the end of the day tunamuona kwamba Hamisa Mobetto aliweza kuachika kwa Diamond Platnumz. Sasa Zuchu atabidi ajitazame kwa upande wake, yeye ana uzuri gani wa kumfikia Hamisa Mobetto. Sasa hizi zilikuwa ni kauli tu za Mwijaku, alikuwa anazungumza kwenye hiyo moja ya interview ambayo alikuwa anafanyiwa. Sasa Mwijaku alikuwa anazungumza haya maneno. Sasa haya maneno yameenda viral sana. Hii interview imeonekana imeweza kwenda viral kinoma noma. Baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza, wengine walikuwa wanatoa ushauri kuhusiana tu na kauli ambayo Mwijaku amezungumza, wengine walikuwa wanasema kwamba Mwijaku alichokifanya sio kitu kizuri, kwa sababu huwezi jua Monde amependa nini kwa bidada Zuchu, na huwezi jua uzuri wa mwanamke sio muonekano, uzuri wa mwanamke ni tabia. Hii ni kauli ambayo wengi tunaitumiaga kila itwayo leo. Sasa Mwijaku alikuwa anasema kwamba Zuchu hampati Hamisa Mobetto kwa uzuri, lakini tunaona Hamisa Mobetto ameweza kuachika. So Zuchu yeye inabidi hajitazame, ana uzuri gani wa kumzidi Hamisa Mobetto. Haya yalikuwa ni kauli ya ndugu yetu Mwijaku. Sasa huyu ni msanii kutokea kiwanda cha muziki wa kizazi kipya anajulikana kwa jina la AMBERLULU. Aliweza kutoa ushauri kwenda kwa ndugu yetu Mwijaku kutokana tu na kauli ambayo Mwijaku aliweza kuzungumza. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, AMBERLULU aliweza kuweka ujumbe ambao unasomeka hivi: Mwijaku usifanye hivyo, mwache Zuchu bana, Hamisa apendagi fujo. Huu ni ujumbe ambao AMBERLULU aliweza kuweka kwenye ukurasa wake wa Instagram huko Insta story, akimpa ushauri ndugu yetu Mwijaku kutokana na kile ambacho Mwijaku aliweza kukizungumza. Tunafahamu kwamba Mwijaku amekuwa ni mtu wa kuongea, na akisema azungumze basi tambua wewe ambaye unayezungumziwa lazima yale maongezi ya kutachi ama ya kuguse kwa namna moja ama nyingine. Sasa sifahamu Zuchu ya ameyachukuliaje haya maneno ambayo Mwijaku ameweza kuyazungumza, ila Mwijaku alisema kwamba Hamisa Mobetto ni mwanamke mzuri na ana muonekano mzuri, anajua kupika, anajua nini, anajua alizungumza vitu vingi sana. Sasa Zuchu yeye ajitazame, lakini pia kwa vitu vyote hivi ambavyo Hamisa anavyo, lakini tumeona mwisho wa siku hajaweza kupata ndoa na ameachika. Sasa Zuchu yeye analipi la kuweza kusababisha apate ndoa? Yalikuwa ni kauli za Mwijaku akiwa kwenye hiyo interview ambayo alikuwa anafanyiwa. Sasa AMBERLULU bwana ameonekana kwamba kutofurahishwa ama kutopendezwa na kitu ambacho Mwijaku amekifanya, so ameweza kumpa ushauri na kuweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story, huo ujumbe ambao nimeweza kukusomea hapo, akisema kwamba Mwijaku usifanye hivyo, mwache Zuchu bana, Hamisa apendagi fujo. Huu ni ujumbe ambao ndugu yetu AMBERLULU aliweza kuweka kwenye Instagram yake huko Insta story. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza every day, kila wakati, kila saa, kila itwayo leo, unalipi la kuniambia kuhusiana na kauli ambayo aliweza kuitoa Mwijaku, lakini pia unalipi la kuniambia kuhusiana na ujumbe ambao ndugu yetu bidada AMBERLULU aliweza kuweka kwenye ukurasa wake wa Instagram akimpa ushauri ndugu yake Mwijaku kuhusiana na vitu ambavyo ameweza kuvifanya. Sasa kama na wewe una lolote la kutuambia, dondosha comment yako kupitia kurasa yetu ya YouTube pale, lakini kama bado hujasubscribe, hebu bonyeza kile kitufe cha kengele alafu mambo yazidi kuwa vyedi yaende kama ilivyo ada. Lakini pia unaweza kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunapatikana kwa jina moja tu la BONA on the MC. Niite Vida Mswahili Instagram napatikana hivyo, lakini ukiniita mwanasheria kutokea huku kwetu Swazini Uswahilini inakuwa vyedi zaidi. Waswahili wanakuambia kwamba usiseme kile ambacho umeambiwa kwa sababu utakuwa umesema kile ambacho umeambiwa usiseme, ama nini? Good day.